Mume wangu, huoni kama tokea Rebeka ameondoka hapa nyumbani kumepoa kama nini? Nimemkumbuka na ukichaa wake wote ule, lakini bado nimemkumbuka. Alikuwa analeta furaha wakati mwingine kwa mambo anayoyafanya. Mume wangu, sasa hivi tumekuwa wawili tu, na hawa watoto hata wakija hawataki tena kukaa na sisi. Wamekuwa watu wazima, wanataka wawe na mambo yao, waende kwa marafiki zao na kwa wale wanaowapenda. Kwa hiyo mume wangu, mi naona kwani tusimpigie Rebeka aweze kurejea? Tulikuwa tumeshamzoea, na mimi nimemkuta Rebeka tokea nimefika hapa. Kwani tusimpigie arejee? Kwa sababu hata dukani kule pia anatakiwa ajifunze. Mwisho wa siku aje kukaa kwenye duka lake mwenyewe. Sasa kuna maana gani ya kuweka mtu wakati yeye mwenyewe hana kazi?
Mke wangu, ni kweli hapa nyumbani pametulia sana, lakini unajua hatuwezi kumlazimisha yeye kurudi hapa. Unajua ni lazima akae na wazazi wake, hajakaa nao muda mrefu, na hatuwezi kusema kwamba Rebeka rudi mjini. Aa, mwache akae na wazazi wake, akimaliza amu yake, kwa sababu hajakaa kwao kwa muda mrefu, atarejea hapa. Na kuhusiana na duka, sasa hapo itabidi wewe na Chantel, kwa sababu ndo watu ambao mliweka pesa zenu pale kwenye duka, muweze kumwongoza njia. Nadhani anahitaji mtu wa kumwongoza kwa makini zaidi ili aweze kufikia malengo. Huwezi ukamkabidhi Rebeka duka sasa hivi vile unavyomuona, labda mumpe training, alafu muwe mnamwangalia kwa ukaribu zaidi, mwangalie kama je, ataweza na ataweza kuliendesha vizuri kama inavyostahili. Bas, mkiona kwamba anaweza, mnaweza mkamwacha aendeleze duka lake, mkaendelea na mambo mengine. Ndivyo inavyokuwa.
Alafu nilikuwa nimesahau, mume wangu, nataka niende kwa yule polisi nikaongee naye kuhusiana na swala la shangazi. Unajua shangazi kwa kwake huru, hii inaweza ikatupelekea sisi tukawa tunaishi kwa wasiwasi. Ni bora tu akapewa taratibu ambazo hatakuja karibu yetu na hatotuumiza. Naweza nikasema nikakaa, lakini shangazi anaweza wakati mwingine hata asitumie yeye njia za kuweza kutudhuru, lakini akatumia watu wengine ambayo itatupelekea sisi kuumia zaidi, kwa sababu unapigana na watu ambao usiowajua. Unamjua ndio shangazi ni adui, lakini yeye hajashiriki, unaelewa? Kwa hiyo ndo maana nataka niende pale mahakamani nikaonane na yule askari, ampe warning shangazi asitukaribie, na tukidhurika tunajua ni yeye, kwa sababu yeye ndo ambaye atakuwa anafikiria sasa hivi namna ya kumuumiza baba pamoja na familia yake.
Ni kweli mke wangu unayoyaongea, hilo ni jambo la msingi sana, na kwa wakati huu hasa ambapo baba hajapona, ni vema pia kumtoa katika hizi stress, na nadhani ukimweleza yule polisi, yeye anajua ni kitu gani cha kuweza kufanya ili shangazi yako asiweze kuwazuru katika kitu chochote kile. Lakini sidhani pia kama huyo shangazi yako atakuwa na nguvu kwa baada ya kukaa muda wote huo mahakamani. Atakuwa labda ameamua kutulia mwenyewe na kuweza kuendeleza maisha yake mwenyewe, kwa sababu mimi ninavyojua mahakamani sio sehemu ambayo ni sehemu rahisi, ni sehemu ambayo ni ngumu sana kukaa jela muda wote huo. Sidhani kama anaweza kuwa na nguvu zote, lakini pia kinga ni bora kuliko tiba. Huwezi kujua mtu kichwani kwake anachokipanga ni kitu gani au anachokifikiria ni kitu gani. Kwa hiyo mimi nakuunga mkono, na ukihitaji usaidizi wangu unaweza ukaniambia, mke wangu.
Hivi na wewe Zamira, umekaa ujinga ujinga tu huku mjini. Hebu angalia unavyofukuzwa kama paka. Umekuja umenitia dharau. Mimi nikajua nimekuja kwa mtu ambaye anaweza kujitambua. Unashindwa kufanya kazi. Kazi ziko kazi za kawaida. Tatizo lako wewe umejaa kiburi na madharau wakati una chochote. Unajiita maskini jeuri wakati hata kupumua huwezi. Unashindwa kufanya kazi yoyote. Yaani kodi ile tu imekushinda mpaka ule baba anakufukuza huko nje namna hiyo. Sikiliza nikwambie Samira, hapa hata sijui tunakwenda wapi, na sijui hata wewe kama tunaweza kukubaliwa kuhifadhiwa mahali sisi sote wawili. Nadhani wewe utafute njia yako uweze kwenda. Huna hata ndugu wa mama yako, eh? Yaani wewe upo tu kama msukule wa kale, hata huwezi kujipigania, huwezi kujipambania. Kila wakati nimekuwa nikikwambia, huwa unafikiria na akili yako.
Wakati unavimbisha misuli, uwe na kitu chochote ambacho kitakusaidia wewe kuvimbisha hiyo misuli. Sio unavimbisha misuli hata kujisaidia mwenyewe uwezi.
Mimi nilikuwa nimeolewa. Niliolewa na mwanaume. Akaniweka ndani nikawa nakaa naye. Sasa mimi ningejuaje kwamba ule mwanaume ananikimbia? Na ameondoka na nguo zake bila mimi mwenyewe kujua, kaacha yale makarazuzu tu ambayo hata hayawezi kuvaliwa. Amina, sikiliza nikwambie. Unajua katika haya mapenzi wakati mwingine unaweza ukampenda mtu tu hivyo, umeamua tu umpatie maisha yako bure. Na yeye ameniuza. Sasa mimi ningefanyaje? Ningefanya kazi gani? Amina, kila ninapoenda kufanya kazi wananifukuza. Ni kweli nina kiburi, sikatai, lakini ningepata hiyo kazi si ningefanya. Mimi mwenyewe hata sijui tunakoelekea. Mimi naona tu tuende pale kwa Mama Lorenzo tukaombe, ama tuende kwa wale ndugu jamaa na marafiki walioko kwenye lile gorofa la bei nafuu, tukaangalie kama kuna vyumba. Lakini sasa tutalipa kodi na nini? Tunaweza tukarudi pale Joseph Enterprise tukaenda kumwomba Bwana Sara. Si unakumbuka alivyokusaidiaga kodi? Kwa nini ashindwe kunisaidia na mimi? Na mimi si binadamu?
Yaani wewe vitu unavyoviwazaka sijui ni vitu vya aina gani. Huko kichwani kwako sijui kuna kitu gani. Hata mimi ambaye sijaenda shule lakini nakuzidi. Uende pale Joseph Enterprise. Umeondoka lini hiyo Joseph Enterprise? Ulishawahi kwenda? Umesahau yale maneno uliyokuwa unamwambiaga yule bosi wako mtu mfupi? Leo hii unataka kwenda tena? Sikiliza nikwambie, mimi siko tayari kwenda kujizalilisha pale nikaenda kujifanya eti kama vile ombaomba. Ni bora niombe huku mtaani kuliko niombe kule nikamwombe huyo bosi ambaye unamuita bosi wako. Na wakati mwingine, ngoja nikwambie kitu, ni kwamba wacha kabisa kujidai kama wewe ni ndezezo, huna akili timamu, hiyo kichwa yako haiko vizuri. Yaani utasema unatembea na kichwa cha mtu mwingine, halafu kiwiliwili ndo cha kwako. Hakuna kitu huko kichwani hata kidogo, ni maji tu yamejaa huko. Wewe Samira, siku nyingine huwa unafikiria vizuri, usiniingize kwenye
Yaani unajua mimi sioni unakasirika nini? Yule tayari ameshaolewa, ni mke wa Dorian. Huwezi tena kumpata Dorian. Sasa kwa nini tusijishushe? Basi ndio umesema nisiwe na likiburi. Wewe unafikiri hapa nani atatuhifadhi? Nani anapokea watu wazima? Na kazi zenyewe hazipo. Unategemea nini? Nikwambie tu, acha nikwambie. Huu muda sio wa kukaa na kuanza kumwangalia adui yako ni nani. Unaweza ukakuta hata tunapigana, kumbe adui mwenyewe hata sio yule mtu mfupi. Adui ni mwingine kabisa. Sasa mimi nikwambie kitu, mimi naenda. Kama wewe hutaki, mimi naenda. Wewe kama una hasira mume wako alichukuliwa ni wewe. Lakini mimi siwezi kupata hasira ya hivyo. Hiyo pressure na hasira kwanza mimi imeshaniisha. Hayo mambo mengine ambayo unayoongelea mimi siyajui. Ninachojua ni tumbo lenye njaa haliwezi kuhimili. Yaani unaweza hata ukawa mwizi. Usiwalaumu wezi, ni kwa sababu ya njaa. Twende, wacha kiburi.
Yaani ninyanyue miguu yangu niende tena enda Joseph Enterprise.
Yaani wewe ndo wakwenda kuongea yale maneno ambayo umeongea pale mahakamani. Ina maana umesahau mimi ndo niliyokutoa kwenye zile takataka nikakuweka sehemu ambapo kuna nafuu. Mwanaume ambaye nilikuoa nikakuweka ndani. Sema kwa kiburi chako na kwa kuujua mji, ukajidai kwamba umeujua mji wote, ndio maana ukaanza kuwa kama kiruka njia. Halafu leo hii unaongea yale maneno pale. Unajua kwa kiasi gani ambacho mimi nimekustiri wewe? Ni wanawake wangapi wanazagaa huko hajaolewa? Lakini mimi Sebastian nimekuweka ndani, nimekuonea huruma nikakuweka ndani. Leo hii unasema nilikuwa na kunyanyasa na sikutunzi na kuletea wanawake huku na kule. Kama ulikuwa unakaa kama mche wa sabuni usioeleweka, unavaa matakataka, ulitegemea mimi nifanyeje? Nikae na kitu ambacho hakinisaidii ndani ya nyumba? Huwezi hata kupata mtoto. Nakaa na wewe wa nini? Ni kochi wewe ama ni nini? Ni TV kwamba nataka niiangalie? Sikiliza nikwambia, usiniletee
Hivi Sebastian, unamtisha nani? Unaongea na nani namna hiyo? Nimesema, kwani kuna nilichosema uongo? Hakuna hata kimoja. Wewe sio mume wangu, wala sikutambui kwamba ukae hapa unanitisha. Ninachopigania ni kukufunza adabu, kwa sababu kila wakati uliona mimi ni mwanamke wa kuonewa, ulinitoa kwenye takataka. Basi niseme na kushukuru, takataka zimeanguka. Na nakwambia Sebastian, nitahakikisha kila kitu tunagawana, sio kwa sababu Na kuchukia ni kwa sababu nataka nikufunze adabu. Kwa wakati mwingine uwe unaheshimu wanawake. Na mimi katika maisha yangu kitu ambacho najutia ni kuweza kutoka na wewe Sebastian kuwa mume wangu. Siku hiyo nilifanya makosa. Nakumbuka hiyo siku, sijui uliniloga. Wewe sio mtu kabisa, ni mnyama. Tena mnyama wa porini. Yawezekana ukawa hata nyoka.
Naona umeota mbawa sasa, umekaa na watu ambao wamekufunza vizuri na wakakufundisha namna ya kuja kunichezea michezo. Kweli masomo uliyopata umefaulu vizuri. Pumbavu mkubwa wewe. Nikwambie tu we mwanamke, huwezi kuniweka mimi nikawa na wasiwasi na vitu ambavyo ni vya kwangu. Ulileta kitu gani pale nyumbani? Ulileta kitu gani zaidi ya kukaa pale kama furniture tu? Ulikaa kama kitu kisichokuwa na thamani kwanza. Hata bora hiyo furniture ina thamani. Unafikiri nitakupatia chochote katika nyumba yangu? Nakwambia jasho na damu vitatoka. Na wewe mwanamke, kaa mbali sana na mimi, kwa sababu nimeshagundua hauna nia njema na mimi. Unataka uchukue mali zangu ukatawanye kwa hivyo vibwana vyako viserengeti boy. Naona umekaa na yule mjinga, yule mwanamke asiyekuwa na bwana. Mmeungana wanawake waliokosa mabwana, mnataka mpigane na mimi. Nitawafunza adabu.
Mbona unabweka sana? Si uwe mvumilivu, subiri. Mchezo tunaucheza wote. Na sasa lazima mmoja wetu atalia. Na unajua ni nani atalia? Ni wewe utalia. Nilikaa pale kama furniture. Nilikuwa siuzi duka. Ulipata wapi pesa zote zile za kuweza kuweka vile vitu? Tulipata wapi pesa za kujenga kama hatukutia bidii dukani? Sikuweza kula hata shilingi 100 nikiamini kwamba tunajenga maisha ya familia yetu. Eti kwa sababu nimekosa mtoto kwa wakati ndipo uanze kunitolea maneno machafu. Ngoja nikwambie Sebastian, mimi sio kama wewe. Mimi ni mwanamke ninayejiamini. Na nikwambie tu, mwanamke huyu unayemuona ni mwanamke, ni nguzo imara isiyoteketezwa na mtu yoyote. Na huyo mtoto wakati sahihi wa Mungu ukifika nitampata. Na huyo Serengeti Boy kama ndo nimepangiwa nitakuwa naye.
Yaani umeona nyumbani kunisubiri haiwezekani. Mama kuja kunifuata kabisa huku barabarani. Heti mimi nikajua kwamba umekaa nyumbani unapika chakula, kumbe umekuja kunifuata huku barabarani. Nilishakwambia kwamba ukiona sijaja usije kunifuata, na uwezo wa kuja nyumbani mwenyewe. Nilikuwa na wazee hapo tunapiga mbili tatu. Najua nilipotoka pale nyumbani nimeenda kwa yule mtoto mjinga na hajanipa chochote. Nikaamua kwenda kutuliza pale kwa wazee, lakini sijalipa pia pesa. Inabidi tutafute pesa nikalipe pesa ya pombe ya watu niliyokunywa. Haya, tunaweza sasa tukaenda nyumbani. Umeshapika chakula? Umepika chakula gani? Natumai umepika chakula kitamu sana, kwa sababu nina njaa.
Hivi Simeoni, unajisikiliza? Unajisikiliza kweli? Yaani umeniacha pale sina chochote cha kupika, ukasema nisubirie unakuja, hukuleta chochote, halafu sasa hivi unaniuliza kuna chakula. Simeoni, nikajua labda umepata tatizo, lakini kumbe uko huko unalewa. Hiyo pesa ambayo umeweza kukopa na kunywa nao, kwa nini usingekopa unga ama mchele tukaja tukapika nyumbani? Simeoni, unajua na mimi naanza kukuchoka kwa sababu kila wakati nikikaa na wewe ni matatizo tu. Hakuna kitu cha msingi, hakuna kitu chochote ambacho unachokifanya ambacho kinakuwa yani kinaweza kikanisaidia. Kila wakati ni ujinga tu. Simeoni, haya maisha mpaka lini? Wewe huoni kwamba maisha yamekuwa magumu? Huoni kwamba maisha haya hayahitaji tufanye upumbavu? Lakini Simeoni, wala hata kunisikiliza unisikilizi. Umeenda kulewa, mtu mzima unalewa. Simeoni, yani sijui hata nisemeje. Tunakula nini sasa?
Tatizo la wewe mwanamke kufikiria ujui. Nashindwa hata kwenda kuomba unga kwa majirani, kaomba na marangi kidogo, kabandika tukala. Sasa unategemea mimi nitatoa wapi pesa? Umeniona nina kazi, Nina sehemu ambayo naweza kutoa pesa? Hakuna sehemu yoyote ambayo naweza kutoa pesa. Kwa hiyo nikwambia tu wacha kunipigia kelele. Hata mimi mwenyewe ya maisha nimeshachoka. Natafuta mwanamke ambaye anajiweza na sio mwanamke anayepiga kelele kila wakati. Hata mimi mwenyewe nataka niweze kupata sehemu ambayo nitatunzwa vizuri na nitakaa nitakula vizuri. Sio mwanamke kila wakati ni kugoba tu, anatafuta pesa, anatafuta. Unashindwa kufanya hata vibarua ukapata pesa. Kila wakati unategemea mimi ndo nilete pesa. Nimechoka.
Hivi unasubutu kuzungumza? Simeon, unajua hata tukiumwa sasa hivi hakuna pesa ya kutupeleka hospitali. Unakaa unalewa, unaniacha mimi nahangaika. Huna chochote unachokifanya, watoto bado wadogo. Najilaumu mimi Vedi kuja kung'ang'aniana na wazee. Ni bora tu ningekuacha nikaendelea na maisha yangu, ningeweza kupambana mwenyewe. Angalia sasa hivi umekuja umenifanya kama vile nimevunjika mikono, siwezi kufanya kitu chochote. Halafu sasa hivi unaniambia nimeshindwa kwenda kuomba. Watu wao ambao tunaomba kila siku, unategemea kwamba hawatuchoki sisi? Sisi kila siku ni ombaomba. Wewe huwezi kujipanga. Una mashamba pale, nimekwambia tukodishie tuweze kupata chochote. Umekaa nayo tu, unalima vitu hata vyote. Hivi Simeon, ya maisha ni mpaka lini? Ni mpaka lini? Mimi nakaribia kuchoka, hata mimi naelekea kukuacha. Kwa kweli nimechoka kupita maelezo. We ni pombe.
Ukiona umechoka, jua umepata bwana wa kukuoa. Wacha kuniambia kwamba umechoka. Hakuna mtu ambaye anachoka. Mtu akichoka amepata kitu kingine. Mtafutaji akosi. Je, kama kwenye pombe ndo kuna hizo pesa? Pesa ziko sehemu yoyote. Sikusema kwamba niwe mwanaume masikini. Mimi imeshatokea, nimekuwa sasa sina chochote, na we mke wangu huna chochote. Tumekutana hatuna chochote. Wacha niende kwa mama yake Rebeka, labda naweza nikapata chakula chochote nikala. Najuta kumwacha yule mwanamke, anajua kujituma.
Hivi Simeon, unasikia unavyoyaongea? Yaani mi sijui hata nilikosea wapi.